Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa kuwepo hapa siku ya leo? Wangapi wanaamini kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako? Anza kumsalimia jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Mtamkie neno moja la baraka atalo kuongoza Roho Mtakatifu. Si tulishajifunza imani kumsikiliza Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Tulishajifunza kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bado sijasikia watu wakitamkiana maneno ya baraka. Tamka tena. Tamka tena. Atalo kuongoza Roho Mtakatifu sio wewe. Tulishajifunza namna ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tena jamani. Tena tena. Watu wanatamka kichini chini. Baraka unatamkaje kichini chini? Tamka kwa sauti. Amen. Kuna maana kubwa sana wewe kumtamkia jirani yako. Maneno yako yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nguvu ya uzima na mauti iko katika ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako yana nguvu sana ya kuumba hicho ulichomtamkia jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto inakuwa pale unapomtamkia mtu kitu ambacho sio Roho Mtakatifu, ni wewe mwenyewe umejiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia uwe na uzao, kumbe mwenzako hataki uzao. Anataka shekeli. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama madhabahuni pake. Najua ni kwa sababu ya neema, lakini pia namshukuru sana mbeba maono kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Lakini pia napenda nikupongeze wewe ambaye umekuwa una consistency ya kuja uweponi mwa Mungu. Ujue kuna kitu ambacho watu hawafahamu. Kuja uweponi mwa Mungu ni vita. Yaani ukiona wewe umeshafika hapa tayari kuna vita umeishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu yani hata kufika tu hapa ni shughuli. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunatamani kuonana, huu mwaka wa pili hajaionana. Kila tukitaka kuonana inatokea shida. Anapata changamoto. Kila tukitaka kuonana anapata changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine kuja tu madhabahuni pa Mungu tayari kuna vita umeshaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maana kubwa sana wewe kuwepo mahali hapa. Na leo tutaenda kujifunza somo zuri sana. Naamini hivyo kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye ameweka huo mzigo ndani yangu, na ni kitu ambacho nimekuwa nikiombea kwa muda mrefu, na Roho Mtakatifu akanipa kibali cha kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na somo ambalo tutaanza wiki hii linaitwa mifumo inayozuia baraka za Mungu. Wangapi huwa wanapitia kwenye mitandao yetu ya YouTube, Instagram? Mwe mnapitia jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwe mnapitia kule, huwa kuna matangazo mbalimbali, lakini unaweza kwa subscribe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mitandao yetu ya YouTube, Instagram, jaribu kucheck. Andika tu ROC Arusha itakuletea pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka mafundisho unaweza kupata mafundisho mbalimbali, labda kama kuna ibada ukuhudhuria, ukienda kupitia kwenye mitandao yetu utakuta hayo mafundisho yamewekwa mle. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema, title inasema mifumo inayozuia baraka za Mungu. Ujue changamoto kubwa imekuwa watu wengi wanashughulika na roho moja moja za nguvu za giza, lakini wanaacha kushughulika na mifumo. Ukishughulika na mifumo ni rahisi sana Mungu kukuachilia baraka kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ili akubariki anaangalia mifumo ambayo iko katika maisha yako, inaruhusu kuachilia baraka zake. Kama mifumo hairuhusu kuachilia baraka za Mungu, kuwa na uhakika hauwezi ukaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Na mara nyingi mifumo imekuwa ikitesa vizazi na vizazi. Tunapozungumzia mfumo, hatuzungumzii roho moja moja ya nguvu za giza. Tunazungumzia system nzima ambao wameiweka kwa level ya familia na kwa level ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Ukiona neno la Mungu linazungumzia kwa habari ya misingi, linazungumzia kwa habari ya mifumo. Mungu huwa anahakikisha mtu anapokuja duniani anamtengenezea mifumo ya kupata baraka za Mungu. Na hiyo mifumo inaitwa misingi kwa sababu ndo inaanza mwanzoni, alafu vitu vingine vinafuata baadaye. Kwa nguvu za giza wakitaka kuharibu maisha ya mtu, watahakikisha wanaharibu mifumo ya baraka za Mungu. Ndio maana kwenye koo nyingi utagundua kuna aina ya maisha ambao watu wanaishi. Hayo maisha yanakuwa na uniformity, au kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunaweza kusema yanakuwa ni maisha yanayofanana. Ukiona kwenye ukoo kuna maisha yanayofanana, hicho kitu hakijatokea bahati mbaya. Maana yake kuna misingi ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo yoyote ambaye yupo kwenye huo ukoo lazima aishi kulingana na hiyo misingi. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye familia ukakuta watu wote wanatakiwa kuzaa kabla hawajaoa au kuolewa. Unashangaa kwa baba ilikuwa hivyo, inakuja kwa mama ilikuwa hivyo, inakuja kwa nani? Yaani vizazi vyote vinavyotokea katika hiyo familia vyote vinakuwa hivyo. Na ukijiuliza maswali upati majibu. Ila jibu jepesi ni kwamba kuna misingi au kuna mifumo ambayo imetengenezwa. Mtu yoyote ambaye anazaliwa kwenye huo ukoo hawezi akaishi nje ya hiyo mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye familia zingine ukienda unakuta baba mlevi, watoto wote walevi. Yaani wote wanaozaliwa kwenye hiyo familia ni walevi. Unadhania kwamba huo ulevi unatokea kwa bahati mbaya? Hautokei kwa bahati mbaya, kwa sababu ni misingi ambayo imetengenezwa ndani ya hiyo familia. Au kuna familia zingine unakuta kila anayekufa kwenye hiyo familia lazima afe bila kujenga, lazima afe bila kumiliki ardhi. Na kama usipokuwa na jicho la kiroho kuangalia hiyo mifumo, unaweza kuona ni hali ya kawaida. Unashangaa wazazi wako walikufa bila kujenga. Unakuja wewe unahangaika sana kwenye eneo la kujenga. Au wengine kwenye eneo la uzao, unashangaa mama alihangaika sana kupata uzao. Na unakuja wewe unaingia kwenye ndoa na wewe unashangaa unahangaika sana kupata uzao. Kwa nini hivi vitu vitokee, vitu vinavyofanana kwa vizazi na vizazi? Maana yake kuna mifumo katika ulimwengu wa roho ambayo imetengenezwa. Na hiyo mifumo ambayo imetengenezwa na nguvu za giza hairuhusu watu kuishi nje ya hiyo mifumo. Kwa hiyo ili uweze kuvuka kwenye hilo eneo, unatakiwa kujua ni mifumo gani ambayo inafanya kazi kwenye level ya ukoo na kwenye level ya familia. Ukiisha jua hiyo mifumo, ndio itakuwa rahisi kushughulika na hiyo mifumo. Na hivi ninavyozungumza, watu mtapewa assignment ya kwenda kuangalia kwenye ukoo wenu ni vitu gani, na kuna wengine tayari picha imeanza kuja akilini mwako. Kuna vitu ukiviangalia unaona kabisa haviko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi Iringa. Huyo mtu alikuwa na mtoto wake wa kwanza. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anavuta sana bangi. Na huyo mtoto wake wa kwanza alikuwa anapigana sana na baba yake. Wanapigana kabisa, wanakujana, wanaanza kupigana. Sasa mimi nikawa nashangaa kile kitu, nikaona sio cha kawaida. Kwenda kufuatilia, wakasema huyu naye alikuwa anapigana, yani baba yake naye alikuwa anapigana na baba yake. Wakasema hata babu yake naye alikuwa anapigana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni mfumo ambao umetengenezwa, unahakikisha unaharibu mahusiano kati ya baba na mtoto. Na ukishaharibu hayo mahusiano, kwa sababu wanajua kuna baraka ambazo zinatakiwa kupitia baba ziende kwa mtoto. Kwa hiyo atahakikisha wanapowafarakanisha na baba, kuna baraka ambazo hazitaenda kwa mtoto. Kwa hiyo hata tabia, kuna mifumo ya tabia. Usipokuwa makini kuangalia hiyo mifumo, unaweza kuona ni hali ya kawaida. Unashangaa kama alivyokuwa mama ndivyo mtoto alivyo, Kama alivyokuwa bibi ndivyo mjukuu wake alivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mifumo ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo kunahitaji mtu ambaye atakuwa na jicho la kiroho aweze kushughulika na hiyo mifumo. Mimi nakumbuka kabla sijaokoka nilikuwa nakunywa pombe. Na mzee wangu naye alikuwa hivyo hivyo. Naye alikuwa anakunywa pombe kweli kweli. Nikaona oho, hii shida hii. Kwa hiyo nikaanza kuomba kushughulika na mfumo. Kama ile hali ningeichungulia hali ya kawaida, manake hivi leo nisingekuwa mtumishi. Kwa sababu mfumo tayari ungekuwa umeshaniangusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akafunua hichi kitu mbele yangu na nikajua kabisa kuna kitu, kuna shida sehemu. Ndio maana utagundua kuna familia zingine kuna watu magonjwa tu. Watu wote kwenye familia wanakufa na kisukari. Watu wote kwenye familia wanakufa na pressure. Watu wote kwenye familia wakifika umri fulani wanapata stroke. Kwa hiyo usipokuwa makini kushughulika na mifumo, kuwa na uhakika ule mfumo utakuja kuharibu maisha yako baadaye. Inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho, lakini ule mfumo utaenda kuharibu maisha yako baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia namna nguvu za giza wanavyokuwa na uwezo wa kutengeneza mifumo ambayo inaharibu au inazuia baraka za Mungu. Na tutaenda kuangalia namna ya kushughulika na hiyo mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye tutaenda kumwangalia leo sana, tutaenda kumwangalia Abraham ambaye baadaye aliitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una Biblia hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nisomee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda sana tumwangalie Abraham kwa sababu tukitaka kujua kielelezo cha baraka, Abraham ni mtu ambaye alibarikiwa sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tuangalie ni mifumo gani ambayo Mungu alianza kuitengeneza kwenye maisha ya Abraham mpaka baadaye Abraham akabarikiwa kwa kiwango kile alichobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia ya Abraham pamoja na baba yake, Abraham baba yake alikuwa anaitwa Tera, na mzee Tera alikuwa na watoto wanne. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Abraham, mtoto wa pili alikuwa ni Naori, mtoto wa tatu alikuwa ni Harani, na mtoto wa nne alikuwa ni Sara ambaye alikuwa ni mke wake Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Zamani watu walikuwa wanaoana ndugu kwa ndugu. Mtoto alikuwa ni mtoto wa baba yake lakini mama tofauti. Kwa hiyo Abraham alimuoa Sara dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema mzee Tera alikuwa anakaa mji mmoja unaitwa Uru wa Kaldayo. Na alipokuwa anakaa ule mji Uru wa Kaldayo, akawa na maono ya kwenda sehemu moja inaitwa Kanani. Lakini neno linaeleza, linasema mzee Tera hakufanikiwa kufika Kanani. Aliishia sehemu moja inaitwa Harani, akafia pale. Sasa nikawa najiuliza maswali. Mzee Tera alikuwa na maono mazuri sana. Kitu gani ambacho kilimzuia mzee Tera kufika kwenye nchi ambao alikuwa amebeba maono yake ambao ni Kanaani. Yaani siku zote ukitaka ufanikiwe katika maisha, nenda kaangalie ndani ya familia, nenda kaangalie ndani ya ukoo, ni maono gani ambayo watu walianzisha na hayo maono yakakwama, hayakufika mwisho. Na ukiisha jiuliza maswali ukigundua ni maono gani, nenda kaangalie nyuma ya kushindwa kwao. Usiwacheke hao watu, kwa sababu waamini wengi wamekuwa wakiwacheka watu. Umeona huyu anakufa hajajenga nyumba. Umeona huyu anakufa akiwa mlevi. Umeona huyu anakufa akiwa hajaoa au kuolewa. Kabla hujawacheka, nenda kaangalie nyuma, kuna nini ambacho kimewazuia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa maisha ya kiroho, nenda kafuatilia, angalia wazazi wako walianzisha maono gani na kwa nini hayo maono hayakufika mwisho. Nenda kaangalie babu zako, kwa nini walianzisha maono na hayo maono hayakufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nafuatilia historia ya Mzee Tera. Kwa nini Mzee Tera alikuwa na maono ya kufika Kanaani, lakini hakufika Kanaani? Aliishia nchi moja inaitwa Harani. Aliishia mji mmoja unaitwa Harani. Na wakati nafuatilia historia ya Mzee Tera, nikagundua Mzee Tera alikuwa ni mtu ambaye anaabudu miungu. Maana yake katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna madhabahu ya miungu ambayo ilimzuia Mzee Tera kufika mji wa ahadi ambao ni Kanaani. Na nilivyofuatilia zaidi historia ya Mzee Tera, sio tu kwamba alikuwa anaabudu miungu, lakini alikuwa anatengeneza sanamu ambazo ni miungu. Yaani yeye ndo alikuwa kiwanda Mzee Tera. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Tera alikuwa kiwanda, na nikaangalia ile listi, kuna miungu si chini ya 12 ambao Mzee Tera alikuwa anaabudu. Alafu alikuwa na duka la kuuza miungu. Imagine. Kwa watu wote wanaotaka mambo ya miungu wanaenda kwa duka la Mzee Tera. Alafu katikati ya hiyo familia ya Mzee Tera kuna mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumtumia, na huyo mtu ni Abraham. Wakati najiuliza maswali, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya kwenye maisha ya Abraham, instruction ya kwanza, wakati Abraham ameanza kusikia sauti, neno la Mungu linasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anafanya kwenye maisha ya Abraham, alikuwa anamtoa chini ya madhabahu ya miungu. Kuna watu wengi sana wamekwama kwa sababu ya madhabahu za miungu. Unaweza ukawa mtumishi mkubwa, unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa, unaweza ukawa na neno kubwa sana ambalo Mungu ameweka ndani yako kwenye maisha yako, lakini kama hujatoka kwenye ile madhabahu, kuwa na uhakika maisha yako hayawezi kwenda popote. Na watu wengi sana huwa wanakimbilia kuvunja madhabahu kabla ya kujitoa kwenye madhabahu. Kanuni ya kwanza ya kiroho, unatakiwa ujitoe kwenye madhabahu kwanza. Kuvunja madhabahu, uwe na uhakika una nguvu ya kuvunja na umepata kibali kutoka kwa Mungu. Nimeshaona watu wengi sana wanaovunja madhabahu wanatandikwa isivyo kawaida, kwa sababu huwezi ukavunja madhabahu ambao na wewe upo ndani yake, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari unamilikiwa kwenye hilo eneo. Kuna mzee mmoja yuko Dar es Salaam, huyo mzee ni tajiri sana. Akasema hizi madhabahu za nguvu za giza zinanitesa sana. Ni mzee wa Bukoba. Watu wa Bukoba, Bwana Yesu asifiwe. Akaenda Bukoba, akavunja vunja pale wanaita Nyarujwe. Watu wa Bukoba wanajua inaitwa Nyarujwe. Akavunja, akapiga biti, akavunja, akasema ole wenu mrudie tena. Maana yake huyu mzee katika ulimwengu wa roho alikuwa hana maarifa. Madhabahu haivunjwi kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anatumia kanuni za mwili kuoperate mambo ya kiroho. Na kumbuka ulimwengu wa roho ndo ambao unatawala. Alivovunja tu zile madhabahu, wakatulia tu kimya.
Alivyorudi akauza nyumba zake zote 25 Dar es Salaam. Kila nyumba anayouza matatizo yanatokea, anauza ya pili. Matatizo yanatokea, anauza ya tatu. Matatizo yanatokea, anauza ya nne. Matatizo yanatokea, anauza ya tano. Ikafikia kipindi hadi hela ya daladala anakosa. Maana yake nini? Alikuwa anampenda Mungu, lakini alikuwa hana maarifa ya namna ya kushughulika na madhabahu. Na hiki ndo kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana kwenye maisha ya wokovu. Madhabahu, kuna namna ya kushughulika na madhabahu. Kwa hiyo mfumo mmojawapo ambapo unatesa watu wengi hadi watumishi wa Mungu ni madhabahu za nguvu za giza. Na hizi madhabahu zipo za aina nyingi. Kuna madhabahu za uchawi, kuna madhabahu za uganga, kuna madhabahu za mizimu. Na kuna wengine madhabahu zao ni kolabo, yani mchanganyiko. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi upo, mizimu ipo, uganga upo. Si unacheza ngoma gani? Sasa umewekewa bongo flava, umewekewa na gospel. Si unacheza style gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kipo mle. Kwa kitu cha kwanza katika ulimwengu wa roho, hakikisha unatoka kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu inazuia baraka za Mungu. Na nitakueleza kwa nini madhabahu inazuia baraka za Mungu. Madhabahu inazuia baraka za Mungu kwa sababu kwenye madhabahu yoyote kunakuwa na agano ambalo limewekwa. Na ukiacha agano kwenye madhabahu yoyote kunakuwa kuna listi ya majina. Madhabahu huwa inakuwa na listi ya majina ya ukoo yameandikwa kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu kunakuwa na kuhani ambaye kazi yake ni kuitumikia ile madhabahu, kama ilivyo upande wa Mungu nao upande wa nguvu za giza wana kuhani. Kwenye madhabahu kunakuwa na walinzi ambao kazi yao ni kupewa maelekezo kushughulika na lile agano ambalo liko kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu huwa wanakuwa na adhabu juu ya mtu ambaye ameenda kinyume na lile agano. Wengine huwa wanaachilia adhabu ya magonjwa, wengine huwa wanaachilia adhabu ya umaskini. Kwa hiyo kwenye madhabahu yoyote kuna vitu vingi vipo kwenye madhabahu. Kwa hiyo usipojua kushughulika na madhabahu, kuwa na uhakika unaweza ukamcheka mzee Tera kwa nini ameishia Harani, lakini na wewe unaweza ukaishia Harani usifike Kanani. Kwa hiyo nikaangalia ule mfumo wa maisha ya Abraham, nikaona kumbe kwenye nyumba aliyokuwa anatoka Abraham kulikuwa kuna madhabahu kali sana. Kwa hiyo imagine huyu ambaye anamuita Abraham ni Mungu, anamwambia toka. Alafu neno linasema toka wewe, asemi toka na Lutu. Sijui Abraham Lutu alimtoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Inaambia toka wewe, manake toka peke yako. Na kuna kitu ambacho nikakiona, kumbe Mungu akitaka kukubariki, akikwambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, hautakiwi kuishia hapo. Unatakiwa ujiulize maswali, hiyo biashara umeitiwa kufanya sehemu gani? Kwa sababu baraka za Abraham hazikuwepo Harani, zilikuwepo Kanani. Ndio maana Mungu akaanza kumtoa kwenye lile eneo. Ukisikia Mungu amekuita kwenye biashara ukaenda kukimbilia Kariakoo, kumbe hujaitiwa Kariakoo. Alafu unashangaa unaanza kutandikwa, Mungu mbona umeniacha? Anakuambia ndio nchi ndio kuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa kufanya kazi unatakiwa ujiulize ni kampuni gani ambayo unatakiwa kufanya kazi? Ni sehemu gani ambapo unatakiwa kufanya kazi? Unahitaji details. Ukiitwa kwenye kufanya biashara inatakiwa unahitaji details, aina gani ya biashara? Ni nguo za watoto, ni nguo za wakubwa, ni nguo za dukani, ni nguo za mtumba. Unahitaji details. Usipokuwa na details unaweza ukamlaumu sana Mungu, kwa sababu Mungu anaenda na details. Kuna watu hao wameitiwa kufanya vyote kwenye biashara. Yeye akifanya chochote agusa kinaenda. Siongelei hao, naongelea wale ambao kuna specific information, kuna specific details ambazo Mungu anatoa kwenye eneo la biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu atakifanya, Atakupa maelekezo juu ya nini ambacho unatakiwa kufanya na sehemu gani baraka zako zipo. Kuna watu wengi wenu baraka zenu zimezuiliwa kwa sababu ya eneo uliopo sasa. Unang'ang'ania kufanya biashara ambayo sio kwako, hata eneo mitaa huko sijui sana. Sijui eneo huko eneo gani. Hilo eneo ni Mungu amekupa maelekezo ya kufanya hilo eneo. Hata kulima unahitaji kujua ni eneo gani ambapo unatakiwa kwenda kulima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utagundua kusikia sauti ya Mungu kuna umuhimu sana na kutakupa wepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho alifanya Mungu, alimtoa Abraham kwenye madhabahu ya nguvu za giza. Kulikuwa kuna miungu ambayo ile miungu ilikuwa ni ya mzee Tera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu asingeweza kumtumia Abraham kama asingemtoa kwenye ile madhabahu. Hicho unatakiwa ukifahamu. Na ukiangalia pale mstari wa pili, naomba nisomee mstari wa pili. Anaeleza vizuri vitu atakavyovifanya baada ya kumtoa kwenye ile madhabahu.
Mwanzo 12 mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Umeona? Anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. Maana kabla ya kutolewa kwenye madhabahu hawezi kuwa nini? Hawezi kuwa taifa kubwa. Kabla ya kutolewa kwenye madhabahu hawezi kubarikiwa. Kabla ya kutolewa kwenye madhabahu jina lake litakuwa dogo, haliwezi kuwa jina kubwa. Kabla ya kutolewa kwenye madhabahu hawezi kuwa baraka. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, unatakiwa kutoka kwenye kila madhabahu ambayo wamekuweka. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabla hujaanza kubomoa. Kuna watu walikuwepo Arusha wakanipigia simu wakasema, mtumishi, tumejipanga tuko kikosi cha watu 6. Akasema, ehe, mmejipanga mnaenda kufanya nini? Wakasema tunaenda kubomoa madhabahu za kichawi zimetesa sana. Uliza, ehe, mnabomoaje? Tunaenda kimwili. Tumechoka mambo ya kiroho, kuombaomba tumechoka. Nikamwambia ndugu zangu tulieni kwanza, msiende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji sana maarifa. Lakini kitu cha pili, nakumbuka kipindi Abraham anasikia sauti ya Mungu alikuwa na miaka 75. Sasa jiulize, tangu anazaliwa mpaka anafika miaka 75 alikuwa anaishi chini ya mfumo gani? Kipindi Mungu anazungumza na Abraham alikuwa na miaka 75. Sasa jiulize swali, kabla hajamuita Abraham alikuwa chini ya mfumo gani? Maanake alikuwa chini ya madhabahu. Na nikaenda kusoma ile historia, yule kaacha watoto wote, kaenda kumchagua Abraham ndo auze duka la miungu. Bwana Yesu asifiwe, zile sanamu. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kufahamu, Mungu anavyokuita ili akubariki, vitu vyote ambavyo umevipata kwa mfumo ambao sio wa kimungu vitaondoka ili akutengenezee foundation. Uking'ang'ania kubaki na hivyo vitu havitabaki kwa sababu sio mfumo wa Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa na duka kubwa sana Kariakoo. Alikuwa duka kubwa sana. Alafu alivyookoka tu akashangaa duka linafilisika, anauza magari na nini na nini. Akaja kunifuata akamwambia, mtumishi, mbona anateseka sana baada ya kuokoka? Nikamwambia vitu vyako mfumo uliopata kupitia mfumo wa nguvu za giza. Kwa Mungu anataka kutengenezea mfumo wa kimungu ili uweze kupata baraka za Mungu. Na katika hiki kipindi ambacho Mungu anatengeneza mfumo wake, unaweza ukalia sana kwa sababu vile vyote ambao sio vya kwake vinaondoka. Alafu anaanza kuleta vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unalia kwa nini vitu vyako vimeondoka, nitakao jiulize swali, hivyo vitu vimepatikana kwa njia gani? Ukishapata jibu hivyo vitu vimepatikana kwa njia gani, jua tu kuna kitu Mungu anatengeneza upya. Huwezi ukachanganya vitu vilivyopatikana kwa nguvu za giza na vitu vya mfumo wa kimungu. Huwa Mungu achanganye. Mungu anachofanya anabadilisha mfumo. Na kipindi cha kubadilisha mfumo, siwezi nikakutia moyo katika Bwana, ni kipindi kigumu. Kwa wanaoelewa wanajua kipindi cha kubadilisha mfumo ni kigumu. Kwa sababu unaweza ukawa unasoma kwenye bizi afu karudi hata nauli hauna. Na hicho kipindi ndio ambacho kipindi Mungu anapima commitment yako, huyu kweli amekuja kwangu kwa nia au anatania?
Na hawa watu ambao Mungu anawabadilishia mfumo kwa sababu walipata sio kwa njia za kimungu, wanavoenda kwenye mfumo wa kimungu wanaenda kufanikiwa sana. Wale wataovumilia mpaka mwisho wanaenda kufanikiwa sana kwa sababu Mungu anakuwa tayari ameshawaamini. Unajua kuna tofauti kati ya wewe kumwamini Mungu na Mungu kuamini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuamini wewe, maisha yako yanakuwa mepesi sana, kwa sababu kitu ambacho utafikiria tu Mungu anakifanya. Kitu unachofikiria tu Mungu anakifanya. Kwa hiyo napenda niwatie moyo wale ambao vitu vinaondoka, usiwe na shida. Mungu anaenda kurejesha, ataenda kupa mara mbili zaidi ya hapo. Na atavokupa vitakuwa na amani kubwa sana ya kimungu kwa sababu vimetoka na mfumo wa Mungu. Na hili swali watu wengi wamekuwa wakijiuliza ndani ya wokovu, kwa nini vitu vyangu vinaondoka? Jiulize, vilipatikana kwa mfumo gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ufahamu, nafasi yako ya kuzaliwa katika familia ina maana kubwa sana. Nafasi yako ya kuzaliwa katika familia ina maana kubwa sana. Ukiona umezaliwa kuwa mtoto wa kwanza, jiulize maswali, kwa nini Mungu amekufanya uwe wa kwanza kuzaliwa? Kabla hujaanza kulalamika, kwa nini nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini? Kwa nini nimezaliwa kwenye familia yenye madeni? Kwa nini nimezaliwa kwenye familia inayopanga? Jiulize assignment yako ni ipi ambayo Mungu ameweka mbele yako. Katikati ya ule ukoo ambao unaabudu miungu, Mungu hakumchagua Nahori, Mungu hakumchagua Harani, alimchagua Abraham. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu ana tabia ya kutenga mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya kupitisha baraka za kimungu kwenye huo ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kanuni ya Mungu, huwa anatenga mtu mmoja ambaye huyo mtu anakuwa lango katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupitisha baraka za Mungu. Ndio maana ukiona kwenye familia yenu kuna shida sana ya umaskini, na ukiona hiyo shida inakuletea tatizo sana kwenye moyo wako, jua kuna assignment ambayo ipo ya kuleta utajiri kwenye huo ukoo. Ukiona kwenye familia yenu kuna magonjwa sana na yanakupa tabu, kwa nini watu wanaumwa? Jua ndani yako Mungu ameweka utumishi wa kwenda kuondoa hayo magonjwa. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia? Badala ya kumuuliza Mungu, nina assignment gani ambayo umenipa ndani ya hii familia? Kwa hiyo sasa natamani tuangalie mfano wa Abraham. Mungu anataka kupitisha baraka kwenye ukoo wa Tera, lakini anamchagua mtu mmoja ambaye ni Abraham. Kwa hiyo kumbe Abraham katika ulimwengu wa roho alikuwa ni lango la kupitisha baraka. Baraka zozote haziwezi zikaingia kwenye ukoo wa Tera bila kupitia Abraham. Na kumbuka, mzaliwa wa kwanza ana nguvu ya kuambukiza katika ukoo. Mungu akitaka kupitisha baraka anamtenga mzaliwa wa kwanza ili kupitisha zile baraka. Na nguvu za giza wakitaka kufanya uharibifu ndani ya ukoo au ndani ya familia, wanapiga mzaliwa wa kwanza. Nenda kafuatilia kwenye familia ambayo mzaliwa wa kwanza amekwama kwenye eneo la elimu, utashangaa watu wanaofuata. Nenda kafuatilia mzaliwa wa kwanza aliyekwama kwenye eneo la uchumi, utakuta wote walio nyuma wamefuata, nao wamekwama. Nenda kafuatilia mzaliwa wa kwanza ambaye amekwama kwenye eneo la ndoa, utakuta nyuma wote wamekwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nafasi ya mzaliwa wa kwanza ina maana kubwa sana. Mzaliwa wa kwanza ana nguvu ya kuambukiza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu akaacha watoto wote, akaenda kwa Abraham ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Akajua nikitaka kubadilisha historia ya ukoo wa mzee Tera nahitaji mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wewe unashangaa ndugu zako hawajaokoka, lakini umeokoka wewe peke yako kwa sababu umechaguliwa kama Abraham alivyochaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe kuna wengine wanatakiwa waje kumjua Mungu. Sio wangapi inaelewana? Wangapi wanajua assignment iliyopo kulingana na nafasi ya kuzaliwa kwako? Amen, wachache. Unatakiwa ujipe zoezi ujue una assignment gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maana kubwa sana nafasi yako ya kuzaliwa ndani ya familia. Unatakiwa ujiulize Mungu amekuitia kufanya nini?
Kwa sababu watu wengi hawajui nafasi ambao wamepewa na assignment ambao wamepewa. Kama hujui utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesha kutana na watu wengi, unakuta mzaliwa wa kwanza kila kitu akiendi. Kuna mtu mmoja yeye kwa familia yake ni mzaliwa wa kwanza. Kwenye ndoa mambo yamekwama. Kwenye uchumi mambo yamekwama. Kwenye afya mambo yamekwama. Na nikajaribu kufuatilia nikagundua hadi wadogo zake wote hivyo hivyo. Baadaye yule mtu kwa sababu alikuwa na juhudi za kuja kanisani, alivyoombewa, alivyofunguka tu, kashangaa wadogo zake wanaanza kupata kazi, wadogo zake wanaanza kumjua Mungu, wanaanza kupona, watu wanaanza kunyanyuka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yeye alikuwa ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu vita unaopitia kwa sababu wewe ni lango. Mungu amekuchagua wewe kwa ajili ya kutengeneza taifa ndani yako. Kwa hiyo wakati unajiona hauna chochote, kumbuka Abraham wakati anaitwa alikuwa hana chochote. Lakini Mungu anamwambia ndani yako kuna taifa. Wewe sio mtu wa kawaida. Mara nyingi maono ya Mungu yanapokuja, yanakuja kipindi ambacho unakuwa hauna chochote. Ukiona maono yanakuja alafu hayaendani na wewe, unaona ni makubwa sana, ujue ni ya Mungu. Ukiona maono yanakuja alafu unaona ni madogo, yapo chini ya uwezo wako, ujue maono sio ya Mungu. Unaweza ukaambiwa wewe unaenda kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, alafu kwenye account una 10,000. Nao unataka uende kuitoa, sasa sijui itabakia shilingi ngapi. Wanakwambia hii haitoki, natoka mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi maono ya Mungu yanapokuja hayafanani na mazingira unayopitia. Kwa sababu Mungu anachotaka ulishike neno lake, usiangalie mazingira. Na watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto kwa sababu maono ya Mungu yanapokuja wanaangalia mazingira, hawaangalii neno linasema nini. Ukimwangalia Abraham alikuwa hajui hata anaenda wapi, lakini akalishika neno. Bwana Yesu asifiwe. Akalishika neno. Na lile neno alilolishika ndilo neno ambalo alitembea nalo maisha yake yote. Hivi hata hivi saizi ninapozungumza, ndani yako kuna neno, umelishika hilo neno. Kuna tofauti ya kulisikia na kulishika. Ukilishika neno ni rahisi sana kupita kwenye changamoto yoyote kwa sababu unajua unayemwamini. Ila kama hujalishika neno, ikitokea changamoto yoyote ni rahisi sana kuanguka, kwa sababu unaangalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaofanikiwa ni wale ambao wamelishika neno la Mungu, kwamba mimi ninajua nina neno la utajiri ndani yangu. Haijalishi na madeni, haijalishi biashara yangu imekwama, haijalishi nimechoka, nimekata tamaa, ila ninachojua ndani yangu kuna utajiri. Kuna mtumishi wa Mungu ananiambia, akileta tu story, mimi naambia bwana, mimi hizo story sizijui. Mimi ninachojua ndani yako kuna utajiri. Hizo story hizo utajua wewe mwenyewe. Mimi ninachojua ndani yako kuna utajiri. Mtumishi nini? Mimi nasema hicho hapana, mimi sijui. Najua ndani yako kuna utajiri. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha unakuwa hauna chochote, unatakiwa kushika neno tu. Na hilo neno sio neno la kawaida, hilo neno ni mbegu. Ndio maana nguvu za giza wakitaka kuharibu, watahakikisha wanaharibu neno ambalo lipo ndani yako. Ukishindwa kuamini neno ambalo Mungu ameweka ndani yako, hauwezi kufika kule ambako Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu. Abraham alitakiwa kurithi title. Au kwa lugha nyepesi naweza kusema Abraham alitakiwa kurithi nafasi katika ulimwengu wa roho. Na maana kumbuka nimekwambia mzee Tera alichokuwa anakifanya, alikuwa anamuintroduce Abraham kwenye madhabahu za nguvu za giza. Akamwacha Harani, akamwacha Naori, akamchagua Abraham awe anauza kwenye ile duka la miungu. Kwa nini alimchagua yeye? Manake alikuwa anamuingiza kwenye madhabahu ya nguvu za giza ili baadaye akiondoka mzee Tera, Abraham akae kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna watu hapa katikati yetu, yamkini umeokoka ni sawa, lakini baraka za Mungu haziwezi zikaja mpaka ukae kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Kuna wengine kweli unajiona umeokoka, lakini katika ulimwengu wa roho umerithi nafasi sehemu fulani.
Nakumbuka hii nafasi ambayo nazungumza sio lazima iwe ya baba na mama. Yoyote ambaye amekulea katika maisha yako ana mchango mkubwa sana wa kurithisha kile alichonacho. Kwa hiyo kuna wengine katika ulimwengu wa roho kuna nafasi ambayo unayo ya upande wa nguvu za giza. Kwa hiyo Mungu atachofanya ili aweze kuachilia mfumo wa baraka katika maisha yako, inabidi akuhamishe kwenye ile nafasi, akulete kwenye nafasi ya nuruni. Hivi ninavyozungumza kuna wengine mpaka leo bado hujahamishwa. Bado uko kwenye na wewe mwenyewe hujijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaota kila siku huko kwenye vikao, akasema, mtumishi wa Mungu, mbona naota kila siku niko kwenye vikao? Hivi vikao ni vya nini? Anasema yuko kwenye vikao na mababu. Wana discuss. Labda anasema hawa babu mbona kila siku nawaota? Tukamwambia funga macho tuombe. Kalipuka chifu. Wakasema huyu tunamleta kwenye vikao vya uchifu. Huyu ni mwenzetu huyu. Tunashangaa huko anakuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu ni mwenzetu, tunashangaa huko anakuja kufanya nini? Tumeshamrithisha nafasi ya uchifu. Kwa hiyo wakati unaomba Mungu akupe baraka, Mungu akiangalia mfumo wa maisha yako hauruhusu kupewa baraka za Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unaonekana chifu. Kwa hiyo kumbe kuna watu katika ulimwengu wa roho kuna kiti cha kichawi kinasema kaa hapo. Kuna watu katika ulimwengu wa roho japokuwa ni mtumishi, lakini kuna nafasi ya mizimu inasema kaa hapo. Na kwa sababu ulikuwa hujui, upo kule, kila ukiomba unashangaa kuna maeneo unaoneshwa, kwa sababu madhabahu wana tabia ya kuchagua eneo moja la kufanyia ibada, kama sisi tunavyofanya. Tumechagua hii sehemu ya kufanyia ibada, nao katika ulimwengu wa roho wana tabia ya kuchagua eneo moja la kufanyia ibada. Wanaweza wakachagua mti, wanaweza wakachagua mlima, wanaweza wakachagua mto, wanaweza wakachagua ziwa, wanaweza wakachagua pango, sehemu yoyote inaweza kuwa sehemu ya ibada. Ndio maana kila ukiomba unajishangaa upo kwenye lile eneo ambalo linajirudia mara kwa mara. Hauelewi nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho inaonesha una nafasi, lakini nafasi yako haiko upande wa Mungu, iko upande wa nguvu za giza. Kwa hiyo kila ukiomba Mungu anakuonesha siwezi kukubariki mpaka nikutoe kwenye hii nafasi, mpaka utoke kwenye hii nafasi. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo inawazuia watu wengi sana katika ulimwengu wa roho. Mungu hawezi kukubariki mpaka akuondoe kwenye hiyo nafasi, akulete nuruni. Akiisha kuleta nuruni, kuna baraka za Mungu ambazo utaanza kuziona. Natamani utathmini ni watu wangapi ambao wamepita katika maisha yako, na hao watu nyuma yao walikuwa na mifumo gani? Kama ni baba alikuwa na mfumo gani nyuma yake? Kama ni mama alikuwa na mfumo gani? Kama ni mjomba alikulea alikuwa na mfumo gani? Kama ni shangazi alikuwa na mfumo gani? Kwa sababu kuna mtoto mmoja nilikuwa naongea naye tena kipindi hicho hata kabla sijaokoka. Akaniambia, mwalimu, mimi kuna kitu ambacho natamani nikwambie. Najua siwezi kuongea na mtu mwingine yeyote ila wewe nitakwambia. Kwa sababu nakuamini utajua namna ya kunisaidia. Sasa sijui alikuwa ananiamini vipi wakati sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mimi sipendi uchawi, lakini shangazi yangu huwa anakuja kila usiku ananichukua na ananifundisha kuruka. Ananifundisha kutumia vyombo vya usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vyombo vya usafiri huko. Anasema ananifundisha kutumia vyombo vya usafiri. Nikamwambia mnafanyaje? Akawa ananielezea kila kitu alichokuwa anafanya. Anasema usiku huwa anapaa nini na nini. Akasema hao wote wafanyakazi wapo huwa wanawachezea hawa, hamna kitu hawa. Yaani anapita na zaba vibao, nageuza huku na zaba vibao, na zaba vibao. Akasema kuna mmoja amezaa juzi juzi mtoto wake, tunafikaga tunakaa pembeni tunaanza kurushiana kama mpira. Wanarushiana hivi. Akasema yeye huwa anashtuka. Nikauliza, akasema huwa ashtuki, anakuwa amelala tu. Sasa imagine, na kipindi hicho huyo mtoto alikuwa yuko form 3, ni mtoto mdogo kabisa. Na nikamuuliza, huyo shangazi yako kwako ni nani? Akasema amenilea toka nikiwa mdogo. Maana yake kuna nafasi katika ulimwengu wa roho, ni kwa sababu kuna watu walitia mikono katika maisha yako, au watu wakakuachia urithi wa nafasi ambao wewe mwenyewe hujui katika ulimwengu wa roho. Na kila ukiomba vitu vyako haviendi. Sasa imagine huyu mtoto bahati nzuri alikuwa anajua, kwa hiyo anaweza akaomba kinyume na mfumo wa kichawi. Sasa kwa mtu ambaye hajui ni mfumo gani ambao upo nyuma yake, ataishia kuteseka, ataishia kuomba na matokeo hataona. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mfumo juu ya wale watu waliomlea. Ndio maana kumbuka Abraham, kuna mtumishi wake alikuwa anaitwa Eliazari Mdameski. Alikuwa yuko tayari kumwachia urithi.
Na tunapozungumzia urithi, hatuzungumzii kwa habari ya vitu, ardhi na vitu vingine. Tunazungumzia pia kwa habari ya nafasi. Maana yake Eliezeri Mdameski angechukua nafasi ya utumishi ya Abraham. Muulize mwenzako, wewe umechukua nafasi gani? Sio kama ulilelewa na babu, maana kuna wengine walikuwa wanapendwa sana na babu. Waloka babu, wengine bibi, anakufichia nyama, wajukuu wengine hawapewi, wewe unajua nyama nzuri. Kumbe hiyo nyama katika ulimwengu wa roho ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize maswali, wewe ni wangapi walikulea? Muulize mwenzako. Kama ni 12, ila haina shida, tutashughulika nazo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe ni wangapi walikulea? Usisubirie majibu, siri yake. Mwingine 6, na anawajua walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo shughuli ipo. Ila ukiona Mungu ameliachilia neno lake, manake kuna watu wanataka wavushe. Manake hii siri, kuna watu ambao Mungu amewakusudia kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna mtu yoyote ambaye umepita katika maisha yake, kuwa na uhakika hujapita bure. Kama ni mtumishi wa Mungu, kuna impact ambayo ameacha katika maisha yako. Kama alikuwa upande wa nguvu za giza, kuna impact ambayo ameacha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine waishakutana nao, unakuta mtu kiti kinachomsumbua ni cha mama wa kambo. Mama wa kambo analipuka. Ukimwombea mama wa kambo analipuka. Anaanza kuongea. Anasema huyu tumemleta huku katika uchawi, tunataka tumtumikishe. Kama mama wa kambo tu anaweza kapata nafasi kwa sababu alimlea mtu, je, hao watu wengine ambao ni ndugu zako? Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikupe assignment, uende ukavichunguze hivi vitu, ili tutakavyoingia kwenye maombi ujue ni eneo gani ambalo unatakiwa kuomba. Na gharama nyingine ambayo Mungu alikuwa anaenda kufanya kwenye maisha ya Abraham ili abadilishe mfumo wa kupata baraka zake, anamwambia ondoka katika nyumba ya baba yako na jamaa zako. Maana yake kuna wakati Abraham alitakiwa kuiacha familia yake, kwa sababu ile familia yake haikuwa sehemu ya baraka za Mungu. Kwa Mungu aliiangalia familia ya Abraham akaiona itakuwa kikwazo kwenye kumbariki Abraham. Kwa ili ambariki Abraham alitakiwa kumtenganisha na familia yake. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna watu wakija katika maisha yako wana uwezo wa kuzuia mfumo wa baraka za maisha yako. Kuna watu wakija katika maisha yako wana uwezo wa kuchochea baraka zako kwenye maisha yako. Unatakiwa kutofautisha haya makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wakiingia tu baraka zako zote zinaacha kuflow. Kwa sababu Mungu akiwaangalia haoni tu kama ni watu wa kawaida, ila ni kikwazo cha mfumo wa baraka zako. Imagine Abraham alilazimika kuiacha familia yake ambayo amekuwa nayo, ambayo anaipenda, ambayo amejidhatiti kuishi nayo maisha yake yote miaka 75, toka akiwa mdogo mpaka anafikisha miaka 75. Lakini alitakiwa kuiacha familia yake ili Mungu ambariki. Na hata wewe kuna watu unawapenda sana, lakini sio sehemu ya mfumo wa baraka za Mungu. Ili ufanikiwe kwenye maisha ya baraka za Mungu, unatakiwa kuachana na hao watu. Na Mungu amezungumza na wewe mara nyingi sana uweze kuachana na hao watu, lakini hauelewi. Unawang'ang'ania. Kuna wengine marafiki zenu ambao mnatembea nao hawatakiwi kuwa sehemu ya mfumo wa baraka zako. Kuna wengine ndugu zenu ambao mnawashirikisha kwenye mambo yenu ambayo yanahusiana na uchumi wenu, hawatakiwi kuwa sehemu ya mfumo wa baraka zenu. Ukiona mtu yoyote anakuja kwenye maisha yako, unatakiwa ujiulize kaletwa na nani? Kwa sababu wapo ambao wanaletwa na nguvu za giza na wapo ambao wanaletwa na Mungu kwa ajili ya kukuvusha. Ukiweza kutofautisha haya makundi mawili, utafanikiwa sana. Kuna mtu mmoja ana spirit ya uharibifu. Huyo mtu, na nilishaifanikiwa kuomba naye. Huyo mtu yoyote ambaye anaanza kuinuka anamsogelea karibu.
Na akimsogelea tu karibu yule mtu anapoanza kuinuka, vitu vyake vyote yule mtu vinakwama. Na kama huyu mtu ambaye amesogelewa na huyu mtu ana jicho la kiroho, hawezi kugundua. Anaweza kaona tu labda ghafla vitu vimeanza kuharibika. Na akiisha maliza ile assignment, kwa sababu ile roho ambayo iko ndani yake, anahama anaenda kwa mtu mwingine. Na ukifuatilia watu wote ambao wanawasogelea sio watu wa kawaida, ni watu ambao potential, ni watu ambao wakubwa, wamebeba vitu vikubwa ndani yao. Na anawaacha awasogelee muda wote, anawasogelea kipindi ambacho wanatakiwa kuvuka. Ndio anaenda anawasogelea. Akiisha wasogelea tu, baraka zao zote zinakoma. Natamani uanze kuchunguza, natamani uwe makini. Ni watu wangapi ambao wanakuja kwenye maisha yako? Na hao watu ambao wanakuja kwenye maisha yako ni Mungu amewaleta au mfumo wa nguvu za giza amewaleta? Kwa sababu nguvu za giza wakitaka kuharibu vitu katika maisha yako, wanahakikisha wanaleta watu waliobeba uharibifu. Na Mungu akitaka kukuvusha, anahakikisha analeta watu walio sahihi kwa ajili ya kushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani sana unavyoendelea kuishi kwenye maisha ya kiroho, uwe makini sana na watu. Kuna mtu mmoja alikuwa na biashara kubwa sana. Huyo mtu alikuwa na kampuni yake. Sasa kwa sababu alikuwa hana mtaji wa kutosha, akaenda kuchukua hela kwa watu. Alikuwa anafanya biashara ya kukopesha. Alivyochukua hela kwa watu, hivi saizi ninavyoongea hata balance ya kukopesha hana. Na wakati naomba nikamwambia, wewe Mungu alivyokudesign au kutakiwa kuchukua hela kwa mtu yoyote, ilitakiwa uanze kwa kiwango hicho hicho kidogo ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo maisha yake yameharibika kwa sababu ya aina ya watu aliyowashirikisha kwenye biashara yake. Muulize mwenzako, wewe unamshirikisha nani? Ila usubirie majibu, unaweza kuta kaumia. Sasa wewe ukisubiria majibu utamkasirisha. Maana yake kama una kampuni unatakiwa kuomba ni aina gani ya wafanyakazi unaotakiwa kuajiri. Kama una biashara unatakiwa kuomba ni aina gani ya partner unatakiwa kuwa naye. Sio kitu cha kurupuka, ni kitu ambacho unatakiwa kukiombea na kuwa na uhakika Mungu kazungumza na wewe. Kwa sababu kuna watu wakitia tu mikono kwenye biashara yako, biashara yako inakufa. Na hiyo biashara ikifa, mpaka uje kufanya restoration, tayari umeshachoka, umepitia uharibifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tuanze kuona hii mifumo. Na tunavyoendelea kuangalia hii mifumo, natamani wewe unaandika hivi vitu, nenda kafanye tathmini kwenye ukoo wenu. Nenda kafanye tathmini kwenye maisha ambayo unaishi. Ni watu gani ambao umewasogeza karibu? Kuna wengine Mungu alivyo design, hata aina marafiki unatakiwa uchague. Hautakiwi kuwa na rafiki ili mradi rafiki. Unatakiwa uchague aina ya marafiki ambao unatakiwa kuwa nao. Kwa sababu kuna marafiki wengine wanasema roho ya uharibifu na mauti inasikiliza. Ukimwambia tu hicho ambacho unakifanya, ghafla unashangaa kimeharibika. Ghafla unashangaa kimeharibika. Na kuna watu wengi sana umewaambia saizi na mpango wa kuanzisha biashara, wakwambia ah, okay sawa. Saizi na mpango wa kufanya hiki, mipango mingi unawaambia, mipango, mipango, mipango. Kumbe nyuma hao watu wao hawana shida, ila kuna roho ya uharibifu na mauti imekaa nyuma yao. Wakati unawaambia, hiyo roho ya uharibifu na mauti inaanza kufanya kazi. Inahakikisha inaharibu kila kitu chako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tutakapokuwa tunaishi, tuishi tukiwa na uelewa mkubwa wa kiroho, ili tutapoanza kufanikiwa tusirudi tena nyuma, tuendelee kusogea juu zaidi. Ndio maana tumetoa mfano wa Abraham ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kielezo kizuri cha kujifunza baraka za Mungu ni Abraham, kwa sababu neno linasema Abraham alipewa ahadi, Israeli wote walifanikiwa kupitia Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitaka kujifunza kwa habari ya baraka za Mungu na mfumo ambao Mungu aliutumia kwenye maisha ya Abraham, tunatakiwa kumwangalia sana Abraham.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho Mungu alikifanya kwenye maisha ya Abraham kabla hajambariki kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia, alimbadilisha jina. Sasa nikawa najiuliza hili jina alipewa, lazima alipewa na Mzee Tera. Japokuwa jina lina maana nzuri, baba aliyetukuzwa. Sasa aliyetukuzwa upande gani? Upande wa Mungu au upande wa nguvu za giza? Na aliyempa kumbuka ni Tera. Kwa Mungu alivyomwangalia Abraham akaona kikwazo kinachozuia mfumo wa baraka za Abraham ni jina. Kwa alichokifanya katika ulimwengu wa roho, akaamua kumbadilisha jina. Akamuita Ibrahim, baba wa mataifa. Manake jina alilombadilisha Ibrahim, alilombadilisha Abraham lilikuwa linaendana na destiny ambayo ameibeba Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho ukitaka ufanikiwe baraka za kimungu, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya jina na mfumo wako wa baraka. Jina lina uwezo wa kuzuia baraka zako. Jina lina uwezo wa kukuzuia usifike kwenye ile hatima ambayo Mungu ameikusudia. Linaweza likawa ni jina ambalo lina maana ya kawaida tu nzuri, lakini aliyekupa ni nani? Na huyo aliyekupa hilo jina alikuwa na ufunuo gani juu ya jina lako? Revelation ambayo ilikuwa nyuma hilo jina ni ipi? Kwa sababu hivi ambavyo nazungumza, kuna watu wamepewa majina ya bibi, wengine wamepewa jina la babu, wengine jina la shangazi. Na kadri maisha yanavyozidi kwenda, ukijiangalia unakuwa kama pacha na yule shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingine kila ukijitahidi kuacha unashangaa unakuwa kama yule shangazi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho jina lina attachment kubwa sana. Ndio maana Mungu alichokifanya akasema, ninataka kumbariki mwanangu Abraham, lakini nikiangalia katika mfumo wake kuna kitu kinazuia baraka zake, na hicho kitu ni jina. Kwa hiyo nitafanyeje ili niweze kumbariki? Natakiwa nibadilishe jina, nimpe jina ambalo linaendana na destiny yake. Kwa hiyo neno aliloweka Mungu ndani yako linatakiwa liendane na jina ambalo umepewa. Muulize mwenzako, wewe unaitwa nani? Usisubirie bwana jina alipa, usisubirie. Wewe muulize tu wewe unaitwa nani? Mimi kuna bibi mmoja alikuwa anaangalia kulipa jina yule bibi. Nilipambana kweli kweli, nikasema haiwezekani. Hili jina kwa nini huyu bibi alikuwa anaangalia mpaka nijue revelation yake nyuma ni nini? Kwa sababu bibi inawezekana analia hadi kulia ananiita tu hili jina. Nikasema hapa kutakuwa kuna shida sehemu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize tena mwenzako, wewe jina ulipewa na nani? Nakumbuka katika ulimwengu wa roho, mtu ambaye anakupa jina anakuwa na mamlaka juu yako. Chochote ambacho anaweza kutamka kinakuwa kinafanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho jina linabeba mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alivyowaumba wanyama wote akamuita Adamu akamwambia, naomba uwape majina. Kwa sababu kitu alichokuwa anakihitaji Mungu alikuwa anahitaji Adamu awatawale wale wanyama. Kwa hiyo ili aweze kuwatawala, awe na mamlaka juu yao, awe na utisho juu yao, akamwambia wape majina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli una destiny nzuri na unakoelekea kuzuri, lakini unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwe na shida, majina hatutabadilisha ila tutatakasa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Naona kuna watu wameshaanza kupata wasiwasi. Yaani siku zote neno la Mungu linapokuja kunakuwa kuna suluhisho ambayo Mungu ameiandaa. Mungu hawezi akatupa ufunuo alafu akakuacha kwenye matatizo. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wamewakusudia kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu tuchambue kwa habari ya Abraham, uone namna Mungu alivyoanza kubadilisha mifumo ya maisha ya Abraham. Kipengele kimoja baada ya kingine. Na ukiangalia namna ambavyo Mungu alishughulika na maisha ya Abraham, tunamzungumzia Mungu moja kwa moja alishughulika na maisha ya Abraham. Jaribu kuangalia tunavyoangalia mifumo ya Abraham, je, hii mifumo na wewe iko kwenye maisha yako? Iko kwenye maisha yako? Kuna mtu mmoja namfahamu jina lake anaitwa Majuto. Huyo ni mtu namfahamu, hajawahi kuwa na furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Majuto. Huyo mtu namfahamu, hajawahi kuwa na furaha. Kuna mtu mwingine nilikuwa naomba naye, naomba naye, naomba naye, naomba naye, naomba naye. Usiku nikawa nimelala, nikaota ndoto. Roho Mtakatifu ananiambia huyu anaitwa Masumbuko. Kesho muombe jina lake. Na yeye mwenyewe alikuwa hajui kama anaitwa Masumbuko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasumbuka kweli, msicheke jamani. Haya maisha haya jamani. Alikuwa anasumbuka kweli, anaitwa Masumbuko. Kwa hiyo nilipoamka tu kesho yake, nikavuta waya. Nikamwambia njoo tuombe. Niliposema tu Masumbuko, ai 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 ai. Babu alipuka. Umejuaje? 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 Ili jina siri, umejuaje? Fujo ikafanyika pale, fujo. Babu kakasirika, mizimu imekasirika, fujo kweli pale, wamshika watu karibia 6. Anaitwa Masumbuko. Anasema mtumishi wa Mungu, mimi kwanza hata mtihani sijaifaulu. Nimelisiti mara 6. Hivi saizi nazeekea kulisiti. Nimejaribu kila aina ya biashara. Msicheke jamani, kulisiti mara 6 sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani kila ninachofanya hakuna kinachoenda. Na sielewi shida ni nini. Na nimepita kwa watumishi wengi wameniombea, sijajua shida ni nini. Nikamwambia subiri kwanza tuombe. Tulivyoomba, Roho Mtakatifu kesho yake nikiwa nimelala akanifunulia kwa njia ya ndoto. Akasema huyu aliitwa Masumbuko akiwa mdogo. Kuna wengine majina saizi wewe unajifanya uyajui, lakini tayari ulishapewa. Ni la kwako. Mengine mmeyakataa kwa mwili. Ah, mimi siwezi kuitwa hivyo. Au katai kwa mwili, kuna kanuni za kiroho ambazo lazima ushughulike nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mna majina matatu. Sasa sijui tutafanyaje siku hiyo. Sijui tutaandika yote, eti jamani. Tutaandika yote, list yote. Wengine wana majina 4. Mmoja alikupa mjomba, mwingine bibi, mwingine babu, mwingine shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mila na desturi, mtoto akizaliwa tu wanang'ang'aniana kuleta jina. Kuna familia moja nilishakutana nayo, mtoto asipopewa jina na bibi analia usiku kucha. Bibi akitoa jina tu mtoto ananyamaza. Hivi unaona hicho ni kitu cha kawaida? Maana yake katika ulimwengu wa roho hilo jina limebeba uharibifu juu ya maisha ya huyo mtu. Na usiposhughulika na jina, maisha yako yataendana na hilo jina ambalo umepewa. Mtu anaitwa cha usiku. Msicheke jamani, majina ya watu. Bila nafundisha tu natolea mfano. Mtu anaitwa cha usiku. Maana huyo mtu maisha yake yote yatakuwa ni usiku. Usiku si giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja akutana naye anaitwa Sikutaka. Sasa sijui mama hakutaka kumzaa, anasema sikutaka. Mama sio hakutaka kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ametufunulia haya kwa sababu atatupa nafasi ya kuomba na kutengua kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo natamani tukione. Kitu gani ambacho kilimsaidia sana Abraham kubadilisha mfumo wake wa baraka zake? Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6.
Mwanzo 12 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, Abramu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Naomba nisomee mstari unaofuata wa 7.
Mwanzo 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Abramu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ili Abraham aweze kuushinda mfumo wa babake Tera ambao una madhabahu ya nguvu za giza, ilitakiwa ajenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Huwezi ukaishinda madhabahu ya nguvu za giza bila kuwa na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu madhabahu ya Mungu kiroho kazi yake ni kupitisha vitu vya kiroho kuja mwilini. Ni poto. Bwana Yesu asifiwe. Ni lango ambalo linapitisha vitu kutoka rohoni kuja mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika ulimwengu wa roho kuja mwilini. Kwa hiyo Abraham ili aweze kushinda ile vita ambayo anapitia kulingana na mifumo ambayo tumejifunza, ilibidi ajenge madhabahu kwa mara ya kwanza. Na hiyo madhabahu akaijenga sehemu moja inaitwa Shekemu. Ili uweze kuishinda madhabahu ya nguvu za giza, ni lazima uwe na madhabahu ya Mungu ambayo uko committed. Na hiyo madhabahu ya Mungu ambayo uko committed, uwe na uhakika ina neno la namna hiyo. Kama unahitaji utajiri, lazima uwe na madhabahu ambayo imebeba neno la utajiri. Kama unahitaji ukombozi, lazima uwe na madhabahu ya Mungu ambayo imebeba neno la ukombozi. Kama unahitaji ndoa, lazima iwepo madhabahu ya Mungu ambayo imebeba neno la ndoa. Na hiyo madhabahu ya Mungu ambayo utaiendea, au makuhani ambao wameianzisha hiyo madhabahu kulingana na maelekezo ya Mungu, ni lazima kuwepo na nguvu ya kuishinda hiyo madhabahu ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima wawe wamepewa maelekezo ya kupigana na hizo madhabahu. Ndio maana watumishi wa Mungu wengi wanapitia changamoto. Kabla yeye hajatoka kwenye madhabahu ya nguvu za giza, anataka kuwatoa wengine. Na ukifanya hivyo, nguvu za giza watashughulika nawe vizuri, watakutandika isivyo kawaida. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wakikuangalia wanakuona bado uko chini ya madhabahu ya kwenu, alafu unataka kuwatoa wengine. Nakumbuka nimekwambia nguvu za giza wao wanapenda kushirikiana. Wanaenda tu kuuliza mizimu ya kwenu, nani huyo? Mbona tunasikia kama moto moto kanakuja, nani huyo? Wanasema fulani. Tufanyeje? Tufanye hivi. Unashangaa kesho wamesha kupiga kitu. Kuna mtumishi wa Mungu akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nashangaa kila ninapoombea watu maombi ya vita madhabahu ndivyo maisha yangu yanaharibika. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, wewe ulishatoka kwenye madhabahu ya kwenu? Akasema bado sijatoka. Nikamwambia ndo maana. Mtumishi mwenyewe anatakiwa kutoka yeye kwanza. Akiisha toka yeye kwanza ndo watoe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Mungu kuna utaratibu ambao ameuweka katika ulimwengu wa roho. Usipojua utaratibu wa kimungu ambao ameuweka katika ulimwengu wa roho, unaweza ukalalamika, unaweza ukamlaumu sana Mungu. Lakini Mungu anaenda kwa mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asilimia kubwa ya watu, kuna watu ambao bado wako kwenye madhabahu za kwao. Muulize mwenzako, wewe umefanya tathmini ni madhabahu ipi ambayo ipo kwenu? Muulize ni madhabahu ipi ambayo ipo kwenu. Nakumbuka nimekwambia kwenye madhabahu kuna makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna watu wengine hivi saizi ninapozungumza madhabahu za kwenu bado ziko hai na bado wanatoa sadaka. Yaani wanafanya ibada kama kawaida. Sasa hizi ndo hatari kabisa. Yaani bado wanaendelea na taratibu za kufanya ibada na matambiko na kila kitu kinaendelea kufanyika. Na wewe huwa wanakuinvite mwezi wa 12 unaenda unasema mimi nakula tu. Kwani mimi nashiriki kwenye madhabahu yao, mimi nakula tu. Unakula? Unajua hicho ulichokula kimefanyika nini? Na ukiisha kula tu hicho chakula wanaanza kutandika. Kwa sababu tayari unakuwa umeunganishwa na hiyo madhabahu. Wengine wanasema mimi natoa hela tu, mimi shiriki chochote. Tayari kutoa kwako hela tayari umeshashiriki. Kuna wengine madhabahu ya kundi jingine, ili kundi madhabahu hawafanyi ibada, lakini bado madhabahu ilikuwepo, saizi hawafanyi ibada lakini ilikuwepo. Haimaanishi kuto kufanya ibada hiyo madhabahu haina nguvu, maana unatakiwa ujitoe kwa sababu ile madhabahu bado inadai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kundi la tatu ndo hao vuguvugu, anakuja kwa Mungu akitoka anaenda kwenye madhabahu nyingine. Anakuja kwa Mungu akitoka anaenda kwenye madhabahu nyingine. Hauwezi ukapokea baraka za Mungu kama mfumo wako umekaa kwa namna hiyo ya vuguvugu. Kwa leo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya madhabahu, kwa habari ya jina, kwa habari ya location, kwa habari ya vitu vingine ambavyo tumejifunza ambavyo vinaweza vikazuia baraka za Mungu.
Wiki ijayo tutakuwa na maombi maalum ya kujitoa kwenye kila madhabahu ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki moja uliopewa, nenda kafanye tathmini. Na ukiishaenda kufanya tathmini, tutakuwa na prayer point 3 siku ya Jumapili. Prayer point ya kwanza itakuwa ni maombi ya kujitoa kwenye madhabahu zozote za nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo tutakuwa na maombi mawili, vitu gani vikubwa viwili ambavyo unatamani Mungu afanye baada ya kutoka kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo tutakuwa na prayer point 3. Na kuwa mwaminifu jamani, hizo prayer point nikisema 3, wengine ataandika 3A, 3B, 3C, 3D. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na prayer point 3. Prayer point ya kwanza, nenda kafanye tathmini. Kwenu ukiangalia kuna madhabahu ya aina gani? Alafu utaenda kumsihi Mungu atutoe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili, utaenda kuandika maombi mawili ambayo unatamani Mungu afanye. Yaani vitu viwili ambavyo Mungu akifanya vinaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na uhakika Mungu akitoa instruction na namna hii, maana yake kuna kitu amekusudia kufanya. Kuna testimony ambazo amekusudia kuzinyanyua mahali hapa. Haijalishi hiyo madhabahu imekutesa kwa muda gani, haijalishi umechoka kwa muda gani, ila ninachojua tuna uhakika wiki ijayo watu waenda kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kama tulivyojifunza, kuna wengine ukitoka wewe utashangaa ndugu zako wote wametoka, kwa sababu wewe ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa wadogo zako wanaanza kufanikiwa. Utashangaa ndugu zako wanaanza kufanikiwa kwa sababu wewe ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kama una rafiki, una jirani, unaweza kumwalika aje kwenye hayo maombi. Ni maombi muhimu sana. Unajua Mungu kuna kitu kubwa sana anataka afanye ndani ya Arusha. Ndio maana anatupa masomo ya namna hii. Kuna watu wanataka wavushe. Kuna watu Mungu akiwaangalia anawaona kama Abraham. Ndani yao kuna mataifa. Ndani yao kuna mataifa makubwa sana. Na umesubiria kwa muda mrefu, miaka imeenda, lakini Mungu amesema ngoja nimkumbuke mwanangu. Neno la Mungu anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, sio taifa la kawaida, taifa kubwa. Nitalikuza jina lako. Jina lako linatakiwa kukuzwa na kufahamika, lakini haliwezi kukuzwa na kufahamika kama hujatoka kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kipengele cha mwisho anasema nitakufanya uwe baraka. Unajua kuna tofauti kati ya Mungu kukubariki na kufanya uwe baraka. Ni vitu viwili tofauti. Mungu kufanya uwe baraka maana yake unakuwa kama daraja, yeyote atakayekutana na wewe anabarikiwa. Sio kama unaelewa hicho kitu. Yaani yoyote, maana yake you become a blessing to people. Maana yake yoyote atakayekutana na wewe anamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote atakayekutana na wewe ana experience baraka za Mungu kupitia wewe. Kwa maana yake kuna watu baada ya maombi Mungu anaenda kuwatumia kuanzisha makampuni makubwa ambayo anaenda kuajiri watu wengine. Maana yake baada ya maombi kuna watu wanaenda kunyanyua wengine kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuwa blessing sio kukubariki tu, yani wewe unakuwa baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo ukijua nguvu ya haya maombi, haitakiwi uombe kikawaida. Kwa hiyo natamani dakika 5 twende tukaombe, tumsihi Mungu akufunulie ni madhabahu zipi ambazo kwenu zinazuia mfumo wa baraka za kimungu. Alafu nitaenda kutamka ulinzi juu yako mpaka utapokuja wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama hapo karibu, praise him. Wangapi wameelewa neno? Wangapi wanasema Roho Mtakatifu kazungumza na wewe? Amen. Mungu anataka kuvusha. Hasa msije mkaanza kutaniana majina kwa sababu wengine mnafahamiana majina. Bwana Yesu asifiwe. Taimba nyimbo moja ya kuabudu. Nitaongoza dakika 5.
Sitara
Yes, funga macho, nyosha mikono yako juu.
ya maisha yangu, ije jua, ije mvua,
Yes. Yes. Yesu to prasia mando pradikitia.
Linzi. Oh my God.
Wa mipaka ya
Yes, halado bradia.
ije jua, ije mvua,
Hautabaki kama ulivyo. Oh, satia mando. Kuna sehemu Mungu anakupeleka. Ndani yako kuna taifa kubwa sana. Oh, shati brasuda bradia katos.
maficho ya uhai wangu, ije mvua, ije jua, sitara ya maisha yangu. Mwambie Bwana tu kwa kumaanisha zaidi, lije jua ni wewe, mlinzi wa mipaka yangu, wa mipaka yangu ni wewe Baba, Baba. Lije jua, ije mvua ni wewe Yesu wangu, na maficho ya uhai wangu ni wewe, ya uhai wangu.
Yes, worship.
Lije jua ni wewe, ije mvua ni wewe.
Worship.
Sema sitara, sitara ya maisha yangu we Yesu, ije mvua, lije jua ni wewe Yesu, mlinzi wa mipaka yangu, ije mvua, lije jua ni wewe Yesu, Bwana maficho Baba ya uhai wangu, we Yesu, lije jua, ije mvua ni wewe Yesu wangu, sitara ya maisha yangu Yesu, ije mvua, lije jua ni wewe Yesu, mlinzi wa mipaka yangu Yesu, ije mvua, lije jua, Yesu, sitara yangu
Yes. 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 Yes, yes, yes. Yes. Lazarus. Yes, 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 yes. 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 Yes.
ya maisha yangu ni wewe, ije mvua, lije jua ni wewe Yesu,
Lazarus. Yes. Yes, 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 yes. J K T K T. J K T K T. J K T K T. Riba baba baba soto.
mlinzi
Reba baba baba soto bradika da bragada.
wa mipaka yangu, ije Yesu, lije jua, sema sitara ya maisha yangu ni wewe, lije jua, lije mvua, Yesu mlinzi wa mipaka yangu Baba, ije
Robo baba baba soto. Worship, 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 worship. Yes. Yeah. Shatarabasata. Yes, worship, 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 worship.
lije jua, Yesu maficho
Worship, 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 worship. Worship, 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 worship. Worship.
ya uhai wangu ni wewe, ije lije jua ni wewe, lije jua, lije mvua ni wewe. Inua tu mikono yako mwambie Bwana, ije jua, ije mvua ni wewe, maficho yangu, sitara yangu,
Yes. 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 Yes, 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 yes. Rigizagada bagada. Rigizagada bagada. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
ije jua ni wewe
Robo bobo sete. Robo bobo sete.
wakati wote,
Rigo zogo de bagade bagade go de bregade.
ije,
Reba bobo sata bregade. Riba bobo sete bregade gede.
ije, ije mvua, ije jua ni wewe Yesu, ije,
Roko koko. Regegegege. Reto to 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 bresete kete. Robo bobo soto. Robo bobo soto. Ripo po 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 po.
ije jua ni wewe, maficho yangu, macho ya mahitaji yangu, ije, ije,
Rrrr. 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 Zoto bredege. Robo bobo soto bradiakata.
Ropo po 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 po. Ropo po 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 po.
Oh,
Yes.
ni wewe.
Fungua kinywa chako hapa, nena mbele za uso wa Bwana. Mwambie natamani unifunulie, nimekoma kwa muda mrefu. Natamani ukazungumze na mimi, nimekoma kwa muda mrefu. Mwambie, mwambie, mwambie. Kila mifumo inayozuia baraka za Mungu, mwambie. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie, mwambie, mwambie. Kuna watu wamepewa nguvu ya kuomba. Kuna watu wamepewa nguvu ya kuomba. Yes, mwambie akufunulie. Ulikuwa unasubiria kwa muda mrefu hujaona baraka za Mungu, lakini season yako imefika. Season yako imefika, wakati wako umefika. Wakati wako umefika, ndio maana ameyafunua haya. Yes, mwambie, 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 mwambie. Kuna wengine itakuja kama wazo. Kuna wengine utasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna wengine utaota ndoto. Kuna wengine utaona maono. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie, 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 mwambie. Yes, omba, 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 omba. Nasikia ndani yangu kuna watu ndani yao wana taifa kubwa. Nasikia ndani yangu, nasikia ndani yangu kuna watu ndani yao wana taifa kubwa. Ulikuwa unajiona mtu mdogo, lakini ndani yako una taifa kubwa. Ndani yako una taifa kubwa. Ndani yako una taifa kubwa kama Abraham. Kuna watu wana taifa kubwa ndani yao. Kuna watu wana taifa kubwa ndani yao. Kuna watu wana taifa kubwa ndani yao. Oshaka raga zegeregede. Rigo zaga raga zogorogodo. Yes, kuna watu wana taifa kubwa ndani yao, lakini hiyo mifumo ilikuzuia kwa muda mrefu. Lakini hiyo mifumo ilikuzuia kwa muda mrefu. Kuna watu wana taifa kubwa. Kuna watu wana taifa kubwa. Wewe sio mtu mdogo. Ndani yako una taifa kubwa. Ndani yako una taifa kubwa. Ndani yako una taifa kubwa. Ninasikia niendelee kusema hili. Kuna watu ndani yako na taifa kubwa. Ndani yako na taifa kubwa. Ndani yako na taifa kubwa. Wewe sio mtu mdogo. Ndani yako una taifa kubwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, yes, endelea kuomba. Ninasikia ndani yangu kuna mtu mmoja ni lango. Ukivuka wewe ukoo mzima umevuka. Ukivuka wewe mkoo mzima umevuka. Ukivuka wewe familia nzima imevuka. Nasikia mtu mmoja, wewe ni lango. Wewe ni lango, wewe ni lango. Umechaguliwa kama Abraham. Wewe ni lango, wewe ni lango. Umechaguliwa kama Abraham. You are the chosen. You are the chosen. Umechaguliwa kama Abraham. Wewe ni lango, wewe ni lango, wewe ni lango. Wewe sio mtu wa kawaida. Umeteseka kwa muda mrefu. Hata Abraham aliteseka kwa miaka 75. Hata Abraham aliteseka kwa miaka 75, lakini Mungu akasema naye. Lakini Mungu akasema naye. Lakini Mungu akasema naye. Lakini Mungu akasema naye. Yesu, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Yesu, brasoto bratoto regeze bragada bragados. Nasikia ndani yangu kuna watu wana utajiri ndani yao, lakini hiyo mifumo ilikuzuia. Kuna watu wana utajiri ndani yao, lakini hiyo mifumo ilikuzuia. Wana watu wana utajiri ndani yao, lakini hiyo mifumo ilikuzuia. Una dakika tatu za kuendelea kuomba. Una dakika tatu za kuendelea kuomba. Una dakika tatu za kuendelea kuomba. Kuna watu destiny zao zipo nje ya nchi. Kuna watu destiny zao zipo nje ya nchi. Kuna watu destiny zao zipo nje ya nchi. Kuna watu destiny zao unatakiwa uwe na makampuni. Unatakiwa uwe na makampuni. Unatakiwa uajiri watu wengine, lakini walikuzuia kwa muda mrefu. Baada ya leo hatakuzuia tena. Baada ya leo hatakuzuia tena. Endelea kuomba, endelea kutamka. Kuna watu ndani yao wamebeba uzao mkubwa, uzao wenye utukufu, uzao mkuu, lakini nguvu za giza wamezuia uzao wako. Lakini baada ya leo hatazuia tena. Baada ya leo hatazuia tena. Kuna watu visa zimezuiliwa, lakini baada ya leo hatazuiliwa tena. Kuna watu promotion zimezuiliwa, lakini baada ya leo hatazuia tena. Kuna watu kazi zimezuiliwa, lakini baada ya leo hatazuia tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kutamka. Something's happening. Something's happening. Something's happening. Kila nikitaka niache, naona watu wanapewa nguvu ya kuomba. Naona watu wanapewa nguvu ya kuomba. Kuna mama mmoja hapa ni lango. Kuna mama mmoja anamuona ni lango. Yeye anatakiwa avushe watoto wake. Kuna mama mmoja anamuona ni lango. Kuna mama mmoja anamuona ni lango. Anatakiwa avushe watoto wake.
Anatakiwa avushe watoto wake, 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 kwa sababu ni lango. Anatakiwa avushe watoto wake, anatakiwa atamke neno, watoto wavuke, watoto wavuke. Yesu amechaguliwa kama Abraham, amechaguliwa kama Abraham, amechaguliwa kama Abraham, amechaguliwa kama Abraham. Yeye ni lango, yeye ni lango, yeye ni lango. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Bado dakika tatu, endelea kuomba, endelea kuomba. Bado dakika tatu, endelea kuomba. Pray. Something's happening in the realm of the spirit. Something is happening. Yes. Lazima uvuke na uzao wako. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Bado dakika moja, bado dakika moja, bado dakika moja, bado dakika moja. Kuna watu ni makingdom financiers, wanatakiwa wasimamishe ufalme wa Mungu. Kuna watu ni makingdom financiers, wanatakiwa wasimamishe ufalme wa Mungu, lakini ulizuiliwa. Baada ya leo hawezi kuzuia tena. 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 Endelea kusukuma hayo maombi. Bado dakika moja, bado dakika moja, bado dakika moja.